First of all, mwaka 2016 ni kati ya miaka ambayo siwezi kuisahau kwa sababu ndio mwaka ambao Waafrika wametambua kwa kuna mtu anaitwa Harmonize. Before mwaka 2015 wa Tanzania tena ni wachache ambao walijua kwa kuna mtu anaitwa Harmonize, lakini ikaenda Watanzania wengi pia wakatambua. So ifika mwaka 2016 ikafika kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, Afrika mzima ikatambua kwa kuna mtu anaitwa Harmonize. Kama umeona nimeshinda tunzo tatu za Afrika kama best newcomer. So ni kiasi gani mziki wangu wa Afrika umeeleweka vizuri mwaka 2016. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, mwaka 2016 siwezi kusahau. Sasa nikauelezea kama ni mwaka wa mafanikio kwa upande wangu. Kama mwaka wa kwanza umeanza tu nimeshinda tuzo tatu, mbili nimeshinda Marekani, moja nimeshinda Ghana. Ni kiasi gani inanipa challenge na kunifanya nifanye kazi kwa bidii, kwa sababu ikifika mwaka 2017 nikawa labda ukapita tu hivi hivi sijafanya vitu vikubwa, itaonekana kama labda nimeshindwa nimewa disappoint wa Tanzania ambao walinipigia kura na kuniamini kuwa mimi naweza kuwa mshindi popote ambapo nitakaposhindana. So inanifanya nifanye kazi kwa bidii na inanipa changamoto kiukweli. Kwanza nilichelewa ndege, nilichelewa kufika airport pale, mzunguko ulikuwa ni kwa sababu airport ya Houston ni kubwa sana. Kwa hiyo mtu ambaye alikuja kunipokea alichelewa. So nilipofika mimi ukumbini nikuta tuzo yangu ishatangazwa. Kulikuwa na DMK akaniambia, bwana umeshinda award. Nikamwambia, what? Umeshinda eh, award yako hii hapa. So mara kidogo nimekaa punde si punde akatangazwa Diamond Platnumz, ila mimi nilienda kama mwakilishi wake, so nikaenda kupokea pale katika crowd ya watu wengi, wasanii wengi wa Afrika, kina KC, Bracket, Mr Flavour, kina Two Face wote wako pale, lakini pia wasanii wengine pia wa Tanzania walikuwepo, wasanii wa nchi tofauti tofauti za Afrika. So kikubwa nilijifunza vitu vingi, nikaona kiasi gani zile tuzo ni kubwa, na niona kabisa kwa muziki wangu Mwenyezi Mungu ameufikisha pahala ambapo naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine ni ya kumshukuru yeye, kwa sababu sio rahisi kufika pale. Mimi naamini Watanzania ni watu ambao tunasapotiana sana sana sana. Mtanzania husa akiingia katika category, Watanzania wengi wanapiga kura na kushawishi watu wengine pia kupiga kura, lakini pia kutia motisha hata watu ambao wanaandaa tunzo. Wanajua kabisa kuwa Watanzania wanazitaka hizi tunzo na wanathamini, wanazipa heshima tunzo. Naweza nikasema ni kati ya nchi ambazo tunazipa heshima tunzo Tanzania. So ni kitu cha kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sidhani kama kuna sehemu tunakosea. Kikubwa ndugu zangu wote ambao mnanitizama na mnanifuatilia, hamna kitu ambacho kinapatikana kirahisi katika haya maisha na katika hii dunia. Hamna kitu ambacho kinapatikana kirahisi, never. So fanya kazi kwa bidii, utakatishwa tamaa. Nimeshakutana kukatishwa tamaa mara kibao. Nishapeleka CD kwa DJ akaniambia huwezi kuimba, nishaambiwa mimi siwezi kuimba. Nishakutana na vitu vingi, lakini kikubwa usikate tamaa, wewe amini katika kitu ambacho kwanza inakuwa ni ngumu. Mwaka ingekuwa ni ngumu mimi mwaka 2000 labda na 2013 kumwambia mtu labda mimi nitashinda tuzo ya Afrima Marekani. Inaona ni chizi kwa sababu hata passport sina. Huyu Marekani utaendaje? Utashindaje tuzo? Ngine labda naota. Lakini wakati umefika na mimi sikukata tamaa, nikafanya kazi kwa bidii, Mwenyezi Mungu akanionyesha kuwa hii ni malengo yangu ambayo nilijiwekea siku nyingi. So na wewe endelea kufanya kazi kwa bidii, weka malengo, amini katika kitu ambacho unahisi kuwa kinazungumza ndani yako, kwa sababu unachokiwaza wewe kumwambia mtu mwingine anaweza kuwa ni ndoto, na anachokiwaza mtu mwingine kukuambia wewe utaona kama ni ndoto na kuhadisia. So fanya kazi kwa bidii, amini katika kitu ambacho unahisi kuwa kinawezekana katika maisha yako. Mimi naamini siku moja utafanikiwa na itafikia ndoto zako.
Penda maraika, maraika, ninakupenda maraika.
Malaika. Yaani umeharibu sana huo wimbo
Ulikuwa unafanya mazoezi nje hapo eh?
Ndio.
Nilikusikia, nishakupa no tangia mwanzoni. No.
Thank you, thank you.
Alafu jua nini? Sio Malaika.
Malaika. Umeharibu wimbo mzuri sana. Mimi ni
Na hawakukosea kabisa. Bongo Star Search walikuwa ni sahihi kunitoa kwa sababu sikukidhi haja yao ambayo wao walikuwa wanahitaji. Ndio maana nikasema kila kitu unachokiwaza wewe moyoni mwako, unachokiwaza wewe kuwa utakuja kukifanya ni tofauti na unachokiwaza mwenzio. Ukimwadisia utaona kwa labda unamwadisia, yani ukimwambia utaona labda unamwadisia, ni hadithi. Umeona? So kikubwa ni kufanya kazi kwa bidii. Walihisi kuwa sijaimba vizuri, wakaniambia ya hatujaridhika na uwezo wako, nenda. Na mimi haikuwa ndo chanzo cha kunifanya mimi nikate tamaa, bali nilijiuliza kwa nini sijui kuimba au wapi nakosea, nikajirekebisha. Mwisho siku nikaenda nilipofika. Sasa nikisema nianze kushauri wakati ile shindano limeanza siku nyingi na watu ambao wanaliendesha ni professional, tunaonekana kama mdogo unaanza kuota mabawa. Mimi naona wanafanya kazi vizuri, wanasaidia watu wengi. Mimi mwenyewe pia kama hivyo Ni kati ya watu ambao walinipa challenge na kunifanya niongeze hasira. Umeona? Kuna wasanii wengi tofauti, akina Walter Chilambo leo wanatuhudumia vizuri katika muziki, akina Kayumba tunawaona wanatuhudumia vizuri, wote wametoka pale. So ni kitu kizuri. Mimi siwezi nikasema labda ni washauri, labda tu wasivunjike moyo na maneno ya watu, waendelee kufanya kazi kwa bidii na waendelee kutuboreshea zaidi na vitu vingine ambavyo sisi hatuvijui. Kwa sababu mimi naamini watu ambao wana create ile shindano ni watu ambao creative, ni watu ambao wanafanya kazi kwa bidii. Yeah. Moments ni nyingi, nzuri ni nyingi, nzuri kama nilivyoenda Amerika kushinda tuzo. 2016 imenifanya nifike nchi nyingi ambazo sijawahi kufika, miji mingi ambayo sijawahi kufika. So moments ni nzuri baada ya kuona Waafrika, hata nikipita sehemu watu wananiomba airport, nikitoka airport wananiomba picha. So ni vitu vingi ambayo pia unajua kila kitu kizuri kinakuja na kibaya, lazima kitakuwepo. Hata katika maandishi ya dini yako hivyo, hamna uzuri tupu bila ubaya. Kila uzuri umechanganywa na ubaya ndani yake. So kila kitu kinavyotokea unachukulia tu kama changamoto na unasonga mbele. Kila kitu lazima ukutane nacho. Nadhani vitu vingine kuvihadisia sio vizuri, lakini ama ni kutana mazuri bila kukutana mabaya. Tunachukulia ni kitu kizuri kwa sababu unajua ukimshindanisha, kwa mfano mimi nikishindanishwa na labda na Rich, nikishindanishwa na Raymond, nikishindanishwa na Queen Darleen, ni kitu kizuri kwa sababu wote si ni kampuni hii moja. So ili umshindanishe mtu lazima utatake muda wa kusikiza nyimbo zake. Kwa hiyo utapata muda watu wa kusikiza nyimbo yangu, watapata muda wa kusikiza nyimbo ya Raymond, watapata muda wa kusikiza nyimbo ya Queen Darleen, watapata muda wa kusikiliza nyimbo ya Rich Mavoko. So ni kitu kizuri kwa sababu ni kampuni moja, alafu nyimbo zinavyosikilizwa ina maana unazidi kuwa na fan base mtaani. So ni kitu kizuri sana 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 sana. Tena mimi naomba watu waendelee. Haijawahi kunitokea kwa sababu mimi tangu nianze muziki mpaka sasa hivi nimetoa nyimbo Ayola, Bado, Matatizo, Inde. Nimetoa nyimbo 4 na zote nilivyotarajia ndo zimefika hivyo. Na zingine sikutarajia kwa zitafika ukubwa huo, lakini zimepitiliza. Kwa mfano Bado sasa hivi nimeingia katika historia ya video 6 au 7 za Tanzania ambazo zina viewers wengi katika mtandao wa YouTube. So ni kikweli siombi Mwenyezi Mungu ifike huko, lakini haijatokea. Binadamu au naweza nikasema binadamu ya actually ni binadamu, tuna upeo tofauti. Tuna upeo tofauti na kila mtu ana mtizamo wake na kila mtu ana lengo na nia anavyoongea kitu. So never know mtu akiwa anaongea kitu chake anakuwa anamaanisha nini au analenga nini. Lakini na nukuu, lakini Clouds FM walimuita mkurugenzi wa YouTube na vitu kama hivyo. Akazungumza kwa haiwezekani mtu kubuy viewers kwenye mtandao wa YouTube. So mtu mwenye uelewa akaelewa kwa haiwezekani. So mtu akiwa anaongea yeye anaongea yeye kwa mtazamo wake, kwa sababu si binadamu tuna mtazamo tofauti. Unajua zile. Hata mimi kuna vitu labda naviwaza kumbe niko wrong. Hiyo inatokea kwa kila mtu. So mtu akiongea hivi mimi haiwezi kuniumiza kwa sababu najua haiwezekani, basi haiwezekani. Na sijawahi kufanya hata kufikiria. Kwanza sijui anaanzaje. So mtu akiwa anaongea najua tu ni mtazamo wake. Siwezi kumkosoa, ni mtizamo wake kwa sababu kila binadamu anakuwa na mtizamo wake. Ukizungumzia WCB ni kampuni ambayo ina deal na kusimamia muziki, ina wasanii wengi. WCB kama WCB kuna CEO mwenyewe Diamond Platnumz, kuna Harmonize, kuna Ray, kuna Rich, kuna Queen Darleen pia. So nadhani kila kitu kinaenda kwa wakati na kila mtu ana nafasi yake ya kutoa nyimbo na kuna mpangilio rasmi umewekwa. Mimi nitatoa nyimbo hii, fulani atatoa nyimbo hii, fulani atatoa nyimbo hii, atafuata huyu, atafuata huyu. Mimi nadhani watu wameshindwa kulikariri hilo tu, lakini ukifuata vizuri, mimi nimetoa nyimbo yangu ya mwisho Matatizo, right? Nimetoa Matatizo, lakini pia nikatoa nyimbo ya Duli Inde. Japokuwa haikuwa ya kwangu, lakini mimi nimehusika katika asilimia kubwa sana katika nyimbo ya Duli. Nadhani ikafuata wasanii wengine pia watoe. Nadhani zamu yangu ikifika nitatoa, sababu mimi na nyimbo nyingi na sitoe nyimbo nyingi. Kuna nyimbo nimefanya na Watanzania, kuna nyimbo nimefanya na wasanii wa nje wengi tu, siwezi kuwataja. So project inazo nyingi. Mimi nadhani watu ambao wanasupport muziki wangu waendelee tu kunisubiria. Siku isiyokuwa na jina, punde si punde nitawaambia kwamba bana, hii ni nyimbo yangu mpya natoa na vitu kama hivyo. So project zipo nyingi, wala wasihofie kwamba kwa nini Harmonize atoe nyimbo. Ya nadhani niko katika record label ambayo kila mtu anaifahamu. Wakati ukifika kutoa nyimbo, zamu yangu ikifika nitatoa. Najua mmenimiss na mimi nimewamiss pia. Tangu litokee hilo swala mimi ushaona kunifuatia katika mitandao ya jamii, labda radio nafanya interview nikazungumzia. Sijawahi kuzungumza kwa sababu sitaki kukipa airtime. Mimi nadhani mtu mwenyewe alofanya ndo unaweza kumuuliza na akakujibu vizuri, ila mimi sijui, naona tu vinaendelea, naona huko watu wanaongea hivi hivi na hivi. Mimi sijaposti, sijaandika chochote, sijaongea chochote popote pale. So naona ni mageni kwangu mimi. So nadhani kitu kizuri pia kumtafuta mwenyewe mhusika na ukamuuliza. Ila mimi ukiniuliza utakuwa unanionea kwa sababu sijui chochote. Labda nirudie tena. Tangu Hayo maneno yaanze kuzungumzwa, mimi sijawahi kuzungumza chochote, sijawahi kuulizwa au sijawahi kushare picha, labda sijawahi kushare hata maandishi katika mitandao ya kijamii na kuzungumza kwamba kuna hichi na hichi na hichi na hichi. Kama unanifuatilia ni muda mwingi sana. So nadhani wakati mzuri ni kumtafuta yeye na kumuuliza what's going on, lakini mimi sijawahi kuzungumza chochote na sitaki kuongelea chochote. Nimeona, kwa nini nisione? Mimi namfollow na yeye ananifollow. Mimi sitaki kabisa kuongelea hivyo vitu. Nadhani tungeongea vitu vingine vya kimsingi, maana Watanzania wana vitu vingi vya kujua kutoka kwangu mimi. Kwa sababu mimi sijahusika na kitu chochote, mimi sijaandika, sijafuta, sijafanya nini. So mimi nadhani yeye ndo anaweza kumuuliza akakupa majibu mazuri. Lakini mimi nadili na vitu vingine. Nadhani yeye ndo anaweza kukujibu vizuri.